Naamini kwamba kwa uwezo ule ule ambao mmefanya Bahi, kituo cha afya na Mundemu na kile Chifutuka, sasa hivi uzoefu ni mkubwa, na ndio maana unakuta mambo yanakwenda vizuri. Kwa jambo la kwanza ambalo nawapongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni ule uamuzi wenu wa kuamua kununua mashine za kutengeneza tofali. Kwa kufanya vile, kwanza mtakuwa mmepunguza gharama za kununua tofali, lakini pili mmetoa ajira kwa vijana ambao walimaliza mgambo kwenye wilaya yetu ya Bahi, wangekuwa wanahangaika kutafuta kazi, sasa hizi kazi wamepata, au sio jamani? Si ndio? Ndio. Mmepata kazi, uongo kweli? Kweli. Unaona. Kwa hiyo wamepata kazi, lakini watapata na zile skills.
Yes.
Wakitoka hapa wanaweza kufanya kazi nyingine kwenye kampuni nyingine ya ujenzi. Sasa hivi nimetoka hawa wenzetu wa ujenzi wa nyumba za serikali kule wanahitaji mafundi uwashi, nafasi zipo. Kwa afande kuwafundisha vizuri wakati wa kujenga kule, wakimaliza hapa wanahamia sehemu nyingine. Tunajenga hospitali ya wilaya kule Mlowa, kule Chamwino, inahitaji mafundi. Kwa naamini kwamba mkitumia vizuri nafasi hii itawasaidia kujijengea uwezo wa kuweza kutumikia maeneo mengine. Kwa nataka hili niwapongeze sana.
Asante.
Lakini niwapongeze kwa hatua ambazo mmechukua TARURA na watu wengine ili kupata ramani ambayo ni sahihi. La msingi sasa ambao na mimi nalichukua ni kwamba hamna mhandisi.
Ya hatuna.
Tutaenda kulifanyia kazi ili mpate mhandisi atakayekuwa anasimamia mara kwa mara, sio shughuli hizi tu.
Tumeshaandikia, tumeshawaandikia. Sababu majengo haya ni makubwa
Tuna shughuli za maji, tuna shughuli za ujenzi na kila kitu.
na wote hao hatuna.
Maelekezo yangu, simamieni.
Sawa sawa.
Fedha bilioni 1.5 sio fedha kidogo. Tuna bahati ya pekee katika mkoa wetu kwamba ni wilaya hizi tatu tumepewa 1.5 bilioni. Kwa hiyo tuna hela za kutosha. Wilaya tatu ni mkoa pekee ambao na hospitali tatu zinajengwa wakati mmoja. Kwa hiyo nataka tuitumie hii fursa vizuri, kila mtu awajibike. Aje hapa asimamie, mkurugenzi ukague, ni mradi wako wa kwanza ambao nadhani itakuwa ni jambo jema ukitoka vizuri. Machangamoto tunayopata kubwa ni kwenye usimamizi. Na changamoto ya pili ni kwenye manunuzi. Simamieni hizo kamati ambazo mmeziunda zifanye kazi inavyotakiwa. Msione aibu kukagua. Usimwangalie mtu kama anayesimamia ni mtu namwamini, unajua labda nini. Kagua. Msione aibu kukagua. Kagueni ili mjiridhishe kinachotendeka. Sio baadaye sasa muonekane wote mlivurunda kwa sababu ya kuoneana nini?
Aibu.
Kuoneana aibu. Kwa nadhani hiyo ndio la msingi. Fedha ni nyingi, zinatakiwa usimamizi wa karibu. Lakini la mwisho ni ubora wa kazi.
Exactly.
Ubora, tofali hizi pigeni. Mfuko mmoja tofali ngapi? 25. Sawa, hiyo ni nzuri. Ni ratio nzuri. Mfuko mmoja tofali 25, that is good. Wakaona piga mpaka tofali 50 kwa mfuko mmoja. Ambayo ukilipiga tu linamong'onyoka. Kwa mimi nawapongezeni sana.
19 tulipata zaidi ya bilioni 300 na milioni 700 kwenye sekta ya afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia wilaya ya Bahi kwenye mwaka huu huu wa fedha 18/19 tumepata neema nyingine ya kupata mradi wa REA. Miradi ya REA, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye wilaya yetu sisi ndio tulikuwa nyuma kwa mkoa wa Dodoma. Tulikuwa na vijiji 12 tulivyokuwa vina umeme kati ya vijiji 59 tulivyo navyo. Kwa hiyo tunaona jinsi Mheshimiwa Rais anavyoendelea kuwapendelea wana Bahi. Na ulipokuwa tunatoka kuchifutuka umeona nguzo zinavyoendelea kusambaa. Mpaka ifikapo Novemba 2019 wilaya yote hii itakuwa na umeme. Na mimi nimefanya kikao na mkandarasi, amenihakikishia yeye. Anasema yeye mpaka Agosti kama hakutatokea changamoto yoyote atakuwa amekamilisha mradi wote. Na mradi huu kwa wilaya ya Bahi una zaidi ya bilioni 2.15 mradi wa REA. Kwa hiyo ukaona mwaka huu wa fedha 19 wilaya ya Bahi imetoa fedha nyingi sana serikali. Kuanzia za sekta ya afya, ukija kwenye nishati, lakini pia na barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka huu wa fedha tumepata bilioni 1.1 za kutengeneza mtandao wa ndani wa barabara. Tuna mita 800 za lami ambazo Mheshimiwa Rais aliahidi wakati wake wa kampeni, lakini pia tuna ukarabati wa barabara zingine zote. Kama umeona hata tunatoka Chifutuka kupita Chipanga kuja Chimendeli, ujenzi unaendelea. Umeona hata kuna vifaa vingine viko site vinaendelea. Hapa katikati walikwama kwa ajili ya kipindi cha mvua, lakini na wao mpaka ifikapo Aprili barabara zote sasa za mlisho kuja halmashauri kuja wilayani zitakuwa zimekamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hayo ndiyo mafanikio makubwa ya serikali ya tano katika wilaya yetu ya Bahi.